Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa magha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika mlango wa sunanul fitra, sunna au taratibu za kimaumbile. Tulisoma tukasimama nambari 6, leo tunaondokea sunna ni fitra ya 7. Tulisema sunanul fitra ni nyenendo za kimaumbile. Hizi si kwamba anatakiwa Muislamu tu, la, ni maumbile ya kibinadamu. Binadamu yoyote, awe Muislamu awe kafiri, basi ili awe mwanadamu kama mwanadamu anatakiwa afuate taratibu hizi. Sunna ni ya 7, ikramu sha'ri, kuzikirimu nywele. Ikramu sha'ri, kuzikirimu nywele. Uislamu haumkatazi mtu kufuga nywele, wala si dhambi kabisa, kama vile wengi twafikiria au tunadhania kimkuta mtu kafuga manywele basi pengine unaweza kumuona mtu wa ajabu. Si dhambi kufuga nywele, ila nywele zinatakiwa zikirimiwe. Kukirimiwa nywele ni vipi? Ni kupewa mikate? La, ni kuzichana, ndio kukirimiwa kwa nywele na kuzipaka mafuta. Kwa hiyo kama unafuga nywele zako nyingi tu, lakini ukawa unazichana, unazipaka mafuta, Uislamu haukukatalii hilo. Kwa hiyo mwanadamu yoyote, awe Muislamu awe kafiri, kama amefuga nywele, basi kimaumbile ya mwanadamu nywele zile zinatakiwa zipakwe mafuta, zichanwe, zikirimiwe. Nini kukirimiwa? Ikramu sha'r, kukirimiwa nywele. Idha wufira, pale zitakapofugwa nywele zile, waturika, na zikaachwa, umezifuga umeziacha, basi zikirimiwe. Vipi? Bi an yudhina wa yusarriha, ya kwamba zipakwe mafuta na yusarriha, na zichanwe. Sio tena manywele yamesokotana sokotana, umekaa kama shetani, hiyo itakuwa haielekei, si katika maumbile ya kimwana ya kibinadamu. Idha ufira, zikifugwa nywele, waturika, na zikaachwa, basi kukirimiwa bi an yudhana wa yusarraha, yudhana zipakwe mafuta, wa yusarraha, na zichanwe. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira sema hakika Mtume rehma na amani juu yake alisema hivi: man kana lahu sha'ru, man yoyote, kana lahu sha'r, ambaye atakuwa na nywele, faliyukrimuhu, basi azikirimu nywele hizo. Na tumesema kuzikirimu, kasema shekhe nyuma, ni kuzipaka mafuta na kuzichana, ndo kukirimu nywele. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi. Lakini nyingine wa an Ata, kutoka kwa Ata bin Yasar radhiyallahu anhu qala, naye amesema, Allah mridhie, ata rajulu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kijana mmoja kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ata rajulun, Alikwenda kijana mmoja nabia kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama, thaira rasi, nywele timtim, kafuga nywele lakini thaira rasi, timtim manywele yake, hakuchana yani. Walihya, na mandevu, kafuga ndevu na manywele, lakini ndevu timtimu, nywele timtim. Thaira rasi walihya, yani nywele timtimu na ndevu timtimu. Fa ashara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaashiria kwake yeye Mtume rehma na amani juu yake, kumwashiria yule kijana, ashirio alilomuashiria kaannahu yaamuruhu, kama kwamba anamuamrisha yeye biislahi sha'rihi wa lihiyatihi, kuzitengeneza nywele zake na ndevu zake. Hakumwambia kwa mdomo, ila alimwambia kivitendo, alimuashiria ashirio ambalo kama kwamba ashirio lile linamtaka yule kijana akazitengeneze, islahu sha'rihi, islahu sha'rahu wa lihiyatahu, akazitengeneze nywele zake na ndevu zake. Yule kijana aliyajua kwamba kaashiriwa vipi. Fafaala, akenda akafanya vile alivyoashiriwa. Thumma raja, kisha akarudi. Faqala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, alaisa hadha khaira, sasa hivi si ndio raha bwana, si ndio vizuri kufanya hivi? Alaisa hadha khaira, hivi si ndio bora jamani? Min an ya'tiya ahadukum, kuliko kuja mmoja wenu thairu rasi, nywele timtim, kaannahu shaitan, kama kwamba shaitan. Hivi si ndio bora kuliko mtu kuja nywele timtimu, ndevu timtimu kama shetani? Yaani umefuga manywele umesokota sokota. Sasa leo sisi sio timtimu, ndio wayatimua kusudi. Nafuga unasokota, unasuka. Yaani siku hizi imekuwa vichekesho kweli kweli, wanaume wasuka. Mwenyewe anaona fahari, anajiita rasta. Si katika tabia, sio za Kiislamu, za kibinadamu. Tuelewane vizuri. Maana mwingine atasema si tabia ya Kiislamu. Kule kusokota nywele au kutokuchana nywele sio kwamba si tabia za Kiislamu, si tabia za kimaumbile ya kibinadamu, si tabia za kimaumbile za kibinadamu. Binadamu kama binadamu hatakiwi awe vile, tena akiwa Muislamu manake ni zaidi tu. Hadithi hii ya pili rawahu Maliku, imepokelewa na Imam Malik. Na hadithi ya tatu inasema wana Abi Qatada, kutoka Abu Qatada radhiallahu anhu, annahu, hakika yeye Abu Qatada, kana lahu, alikuwa nazo jumma, nywele nyingi, dhahma. Kana lahu, alikuwa nazo jumma tu, nywele dhahma zilizokuwa nyingi sana. Na jumma, asili ya neno jumma ni nywele ambazo ziko kwenye mabega, yani kafuga mpaka zinapukutika, zimeanguka wapi? Mabegani. Kwa yule ambaye kitabu chake kama chapa ya kwangu, nafikiri wamesherehesha hiyo, tia kuna namba hapo, tuko pamoja eh? Kwenye neno jumma mmeliona? Naam. Hakutia namba kweli lakini atalifasiri sehemu nyingine. Kwa ufupi, jumma ni nywele nyingi ambazo zimeanguka mpaka kwenye mabega. Sasa Abu Qatada anasema annahu kana lahu jumma, alikuwa na manywele yaliyoanguka, jumma tu mengi, jumma tu yaliyopukutika, yani yameanguka mabegani, jumma nyingi sana. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akenda akamuuliza Mtume rehma na amani juu yake. Ni sahaba huyo kafuga nywele Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana jambo hili, je, kwani kwamba kufanya hivi kufuga nywele hizi labda kuna tatizo lolote? Fa amarahu, Mtume akamuamrisha an yuhsina ilaiha, akazitengeneze azifanyie vizuri nywele zake, maanake azichane vizuri. Wa an yurajjila, na azichane kila yaumi, kila siku azichane. Ndicho alichoambiwa. Hakuambiwa bwana Uislamu hauruhusu kufuga nywele kanyoe. Kwa sababu leo kuna fatwa watu waweza toa fatwa hizo. Uislamu haujakataza kufuga nywele Ila nywele hizo uzikirimu, kwa maana uzitengeneze, uzipake mafuta, uzichane. Wa an yurajjila kila yaumi, azichane kila siku, ndio tuamrishwa. Hadithi hii nayo rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai. Wa rawahu Maliku fil Muwatta, na pia ameipokea Imam Malik kwenye kitabu chake Muwatta bilafdhi, lakini kwenye Muwatta imekuja kwa maneno haya yafuatayo. Imekuja qultu, anasema Abu Qatada, nilisema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna liya jumma. Hiyo hapo jumma imetoa namba kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu tumeiona. Shuka chini namba 3, anasema jumma ash-sha'ru idha balagha al-mankibaini. Sha'r ni nywele ambazo idha balagha mankibaini, zikishakufikia kwenye mabega mawili, yani zinaanguka huku na huku, maana hizo nywele ndefu. Na hawa ni Waarabu. Waarabu kawaida nywele zikiwa nyingi zinaanguka, mie na wewe hata zikiwa vipi zinaenda juu tu, zitaenda mpaka itafika dhiraa nzima, lakini zitaenda juu, hazianguki chini, zimesimama dede. Kwa hiyo alikuwa anasema inna li jumma, hakika nilikuwa mimi ninazo jumma, nywele zilizoanguka mpaka mabegani. Basi afa urajiluha, akamuuliza Mtume, je, nizichane tu inatosha au nikate? Qala naam, Mtume akamwambia ndio, maanake zichane, hajamwambia zinyoe. Kwa hiyo kuonyesha kwamba si tatizo kufuga nywele. Wa akrimha, lakini pia zikirimu, kwa maana zipake mafuta. Basi fakana Abu Qatada, alikuwa Abu Qatada kwa kuambiwa hivyo, rubama dahanaha, yawezekana akazipaka mafuta fil yaumi marrataini, kwa siku moja, mchana mmoja anazipaka mara mbili. Min ajli qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Mtume rehma na amani juu yake aliposema wa akrimha, zikirimu, na kwa kuzipaka mafuta, basi alikuwa anapaka mara mbili kwa mchana, hajakata nywele zake hizo. Tupo jamani? Wa halqu sha'ri ra'si, na kunyoa nywele za kichwani, mubahun, ni mubaha. Twakwambia sunna, kipara sunna, si ndio tunaambia na barabarani huko, kunyoa para sunna ni mubaha. Katika fani ya usulul fiqhi hukumu zimegawika aina mbili, kuna hukumu taklifi na hukumu lwadai. Hukumu taklifi ndani yake zapatikana hukumu 5 kwa 6. Kunapatikana wajib na kinyume chake pili mandubu suna, kunapatikana haram na kinyume chake makruhu, kunapatikana na mubaha 5, lakini kuna nyingine wasema kuna khilaful aula pia 6. Lakini khilaful aula wengine hawaitii katika hesabu, lakini wengine wanaitia katika hizo hukumu. Katika taklifi kuna na khilaful aula. Sasa mubaha maana yake ni tofauti na sunna. Sunna ni jambo ambalo yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tarikuhu. Mfanyaji wa sunna hupata thawabu akifanya sunna, lakini hapati dhambi akiacha kufanya sunna, alimradi asipinge ile sunna. Lakini mubaha maana yake la yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tarikuhu, hapati thawabu mfanyaji wake wala hapati dhambi. Yani fihi khiyar, ni jambo ambalo kufanya na kutokufanya ni sawa tu. Ukifanya hakuna malipo, ukiacha kufanya hakuna dhambi. Lidhatihi, lakini kwa jambo lenyewe kama lenyewe. Kwa hiyo mitaani humu tunalojua hukuma, na kuna mashehe wengi mamufti. Mitaani kuna mamufti wengi, tunatoa fatwa kwamba kunyoa upara nini sunna kwa haji, labda kwa nani? Kwa haji. Nikisema kwa haji mwanifahamu? Yaani kwa mtu ambaye kaenda kuhiji, kahirimia hija, akahiji, akamaliza, akafanya umra. Lakini kwa mtu wa kawaida kunyoa upara si sunna, bali ni mubaha.
Naam. Wa halqu sha'ru ra'si mubahun, kunyoa nywele za kichwani ni mubaha, ni halali yani. Wakadha tawfiruhu, vile vile kuzifuga nywele. Kufuga nywele si sunna, si wajib, vile vile ni mubaha. Manake usije ukafuga nywele ukasema nafuga nywele nitapata thawabu. Hutopata thawabu kwa kufuga nini? Nywele. Wala kwa kuacha kufuga nywele hupati dhambi. Hiyo ni katika mubaha vile vile. Lakini kwa nani hiyo kufuga nywele ni mubaha? Liman yakrimuhu, kwa yule ambaye anaweza kuzikirimu hizo nywele. Ukiwa huwezi kuzikirimu sasa, si mubaha tena, itakuwa makuruhu. Kwamba wafuga nywele lakini huwezi kuzishughulikia, si mubaha. Maana unakaa kaa shetani sasa, na kujifananisha na shetani si haifai. Kwa ushahidi gani? Li hadithi bin Umar radhiyallahu anhuma, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah bin Umar, Allah awaridhie na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kala, mtume kasema hivi: ihliku kullahu, zinyoweni zote, au dharu kullahu, au ziacheni zote. Hii amri sio liliujubi, eh? Ihliku kullahu, nywele zinyoeni zote. Kama mnanyoa nyoeni zote, sio mnanyoa sehemu tu. Maana siku hizi aibu mkuta mpaka ustadhi shekhe kakata, lakini huku chini huku kipara, huku mpaka nyuma huku kipara, lakini huku ziko, lakini ajifanya mjanja, anaweka kipara cha chati. Hapa tukifungua na kofia tutakutana humo msikitini, wamo watu wamekata mikato kama hii, lakini kofia zimeziba sasa hivi kwa sababu tuko kwa Allah hapa kwanza. Mtu hapendezi uzuri kama hajakatakata huku akachonga humu chini humu huku juu kaka kama kisahani sahani hivi, kajitisha kama kajitisha kisahani fulani. Tena baya zaidi mpaka watu wazima wanafanya hivyo baadhi yao, watoto twawakatisha hivyo hivyo na wao. Utakuta mtoto mdogo maskini kakatwa hivyo na kisahani, kwa maana yule kapelekwa na mzazi wake, lakini mzazi ndo kamwambia kinyozi, mkate mkato huu hapa. Kwa hiyo aidha nyoa zote ukitaka kunyoa, au bakisha zote. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wa Abu Daudi na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai. Wa amma halqu ba'dahu, ama kunyoa baadhi tu, wa tarku ba'dhihi, na nyingine ukaacha, fayukrahu, hiyo inakuwa ni makuruhu tanziha. Lakini kihanafia makuruhu wamegawa aina mbili. Kwa upande wa kihanafi kuna makruhu aina mbili, kuna makruhu tahrim na makruhu tanzihi. Ikitajwa makruhu tanzihi, manake hiyo ni kihanafia. Makruhu tanzihi yani ni jambo ambalo ni makruhu kwa kujisafisha, tanzihi kujitakasa, kwamba ili wewe utakasike basi uepukane na hilo jambo. Hilo jambo linachukiza, unakuwa kama ukilifanya na kuwa hutakasiki vizuri. Hutakasiki vizuri. Sasa ndo kama hivyo, kunyoa baadhi ukaacha baadhi, sawa eh? Ni makruhu kwa sababu hutakasiki. Wewe hutakasiki kivipi? Ukinyoa hivyo ukitembea popote watu wajua yule muhuni, au utatakasika? Lazima tu watu watakufikiria, labda ukitembea kwa wale ambao wana tabia ya kuona bonge la handsome, lakini kwa wale ambao wana heshima zao basi huwezi kutakasika. Shekhe, unaweza ukenda ukaposa pala ukakataliwa kwa sababu hiyo tu. Mie mmoja ukija ukiposa kwangu na kukuta hivyo sikupi shehe. Kama ataoza mwache aoze mwanangu. Kwa sababu inakuwa hutakasiki. Kwa ni makruhu tanziha. Ni jambo ambalo lachukiza kwako, kwa sababu ya kupata tanzihi, utakaso, utakasike, basi kwa nini usikate sawa sawa? Kunyoa baadhi ukaacha baadhi, ndio tuita nini? Panki eh? Kiduku kama ile pianiani. Hayo mambo tunasoma sunna al-fitra eh?
Tufahamiane uzuri, tusisahau heading ya mlango wetu, maana tusiseme hapa kwamba Uislamu sio Uislamu, ubinadamu, sunanul fitra, yani ni sunanu, ni taratibu ambazo za kimaumbile, maumbile ya mwanadamu hatakiwi kunyoa nusu na huku akabakisha, haijalishi awe Muislamu awe kafiri. Tena ukiwa Muislamu ndo zaidi, kwa sababu Uislamu unachunga tabia njema. Wa amma halqu ba'dhuhu, ama kunyoa baadhi zake, wa tarku baadhihi, nyingine ukaziacha. Hii anasema fayukrahu tanzihan, inakuwa ni makruhu tanziha. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Nafi'i, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Nafi an ibn Umar, ambayo kaipata kwa Abdallah bin Umar radhiallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee na baba yake, kala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, anil kaz'i, zamani tukiita panki, sasa twaita kiduku, na ikija mbeleni ikibadilika jina, fasiri kwa hilo jina litakalobadilika, eh? Tunaelewana? Kaz'i ni kunyoa sehemu nyingine ukafanyaje? Ukaacha. Twaitaje? Si panki? Siku hizi haitwi panki, haitwa nini? Kiduku. Sasa kama uko mbeleni kutakuja tokezea jina jengine, basi itakuwa ndio hilo litakalotokea. Maana usigande hapa hapa tu ukaita kazi ni panki, wakati panki watu weshasahau neno hilo, hawajui tena nini panki, weshaingia kwenye zama nyingine. Lakini ni unyoaji ni ule ule wa kinini, wa kipanki. Ita hilo jina linalojulikana taimu hizo. Kwa ufupi, alkazi ni kunyoa nywele sehemu nyingine ukanyoa nyingine, sehemu nyingine zikawa zipo. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil qazi. Fakila linafi'i, pakasemwa kuulizwa bwana Nafi alisimulia hadithi, mal kazu, hii kazu nini? Mbona hatujui sisi? Qala, akasema an yahluka ba'dhu ra'si, ni kunyolewa baadhi ya kichwa sabii cha mtoto, wa yutraku ba'dhuhu, na sehemu nyingine zikaachwa. Tena huku mitaani saa nyingine wengine wanachukulia itikadi kama ni dawa fulani, Sijui mtoto akiwa na nini, sijui umba, sijui nini, sijui ananyolewa, basi dawa yake yani aingie kwenye kitu hicho, anyoe upande, upande mwingine aache. Watoto wakiwanyoa. Lakini sasa nataka mpaka watu wazima ndio wanyoa hivyo na wao. Hicho kitu kimekatazwa jamani. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Hiyo moja. Lakini vile vile wali hadithi ibn Umar, na kwa ushahidi mwingine wa hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma as-sabiq, ambayo imepita nyuma, tushaizungumza huku nyuma. Kwa ushahidi hizo mbili. Hiyo ilikuwa ni sunanul fitra ya saba. Sunanul fitra ya nane, tarku shaibi, kuziacha mvi. Mvi ikikutoka usinyofoe, watafuta ujana ndugu yangu, ambao tena Allah ndo kesha kupeleka upande mwingine. Tarku shaibi, kuiacha mvi. Shaibu ni mvi. Wa ibqauhu, na kuibakisha hapo hapo. Sawaan, ni sawa tu, kana fil lihya, iwe iko kwenye ndevu au fil ras, au kwenye kichwa, usiivute ukainyofoa, iache. Wal mar'atu warajulu fi dhalika sawa, na mwanamme na mwanamke katika hilo ni sawa. Hakuna kwamba labda mwanamme tu ndo aache mwanamke anyofoe, ni sawa wote wawili, mwanamke na mwanamme waache kuzitoa nini mvi. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Amr bin Shuaibi, kwa hadithi ya Amr bin Shuaibi an abihi, aliyoipata kutoka baba yake, na baba yake an jaddihi, kaipata kwa babu yake radhiallahu anhu Allah waridhie. Kana nabia sallallahu alaihi wasallam kala, hakika mtume rehma na amani yake amesema, la tantifu shaibu, msizinyofoe mvi. Nyofoa eh?
Mimi natumia kunyofoa, sijui nyinyi mtahitaji ile kuikamata, ushaona una nia mvi, ushaota mvi iko wapi? Wamwambia mtoto akuonyeshe, hebu nishikishe, au unatafuta kioo, hii hapa, unakamata unavuta, ndio natfi hiyo inaitwa. La tantifu shay, msizinyofoe hizo mvi. Kwa nini? Fa innahu nuru muslim, hiyo ni nuru ya Muislamu. Alo wakataa nuru alo, hiyo ni nuru ya Muislamu. Ma min muslimin, hatujui faida hizo mvi, ndo maana asema ma min muslimi, hakuna muislamu yoyote yashibu, ambaye ataota shaiba mvi, fil islami, akiwa ndani ya Uislamu, illa isipokuwa kataba Allahu lahu, anaandikiwa na Allah yeye biha, kwa mvi hiyo, hasanatan, jema moja. Kwa hiyo hutaki jema, sema mimi sina haja ya jema, ninayo tele ishantosha, wavuta watoa. Mami muslimin, hakuna muislamu yoyote yashibu, ambaye ataota shaiba tamvi, fil islami, katika Uislamu, illa isipokuwa kataba Allahu lahu, ataandikiwa na Allah mtu huyo biha, kwa mvi yake hiyo moja, hasanatan, jema moja. Na jema moja jamani linaanzia ngapi? 10 malipo yake, eh? Innal hasanata bi'ashri amthaliha. Maana usifiri jema moja moja tu, moja kwa 10 mpaka 700 na zaidi. Sasa hiyo moja tu, je unazo mbili, unazo tatu, unazo nne, je unazo kichwa kizima? Mema mangapi hayo? Sile paka chokaa kuanzia leo eh? Unaona kwamba kumbe misahabu yote ngoja nikapake chokaa na mie niwe na weupe kichwani ili mpate hizo sawabu. Si hilo tu, wa hutta anhu, na ataporomoshewa yeye biha, kwa mvi yake moja, khati'atan, kosa moja. Yani mvi moja wapewa jema moja na pia wafutiwa ovu moja. Na nimeruka, samahani. Kwanza imekuja warafaahu, na atanyanyuliwa biha, kwa mvi yake hiyo moja, darajatan, ananyanyuliwa daraja moja. Mvi moja unapata jema moja, unapandishwa daraja moja juu. Wa hutta anhu, na ataporomoshewa, kwa maana atafutiwa yeye biha, kwa mvi yake, khatia, kosa moja. Faida tatu kwa mvi moja, unapata jema moja, unapandishwa daraja moja, lakini pia unafutiwa kosa moja. Kwa hiyo unazo 100, ina maana daraja 100, mema 100, unaondoshewa makosa 100. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah. Lakini kuna nyingine pia, wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, kala, amesema kunna, tulikuwa sisi masahaba, nukrihu, tukichukia sana, an yantafar rajulu, kunyofoa mtu, sha'arata albaydha, kuinyofoa nywele nyeupe, min raasihi, kwenye kichwa chake, wa lihiyatihi, na kwenye ndevu zake, au kwenye kidevu, lihya. Asema sisi tulikuwa twachukia sana mtu kunyofoa nywele nyeupe kichwani au kwenye ndevu. Wao walikuwa wanachukia sana, si hatuchukii, ndio wavuta. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Hilo lilikuwa ni sunanul fitra nambari 8. Sunna ya 9, sunanul fitra ya 9, taghyiru shaibi, kama ndio waona aibu, lakini ndio pale pale. Basi kuna sunanul fitra kuzigeuza, kuzibadilisha, taghyiru shaibi, kuzibadilisha mvi, bilhinai, kwa kuzipaka hina. Hiyo ni katika sunanul fitra, eh? Ni taratibu ya kimaumbile. Tuelewane, taratibu ya nini? Ya kimaumbile ya mwanadamu. Kama ndiyo mvi tayari, basi kuna sunna ya fitra ya kuzibadilisha kwa kuzipaka nini? Rangi, hina.
Hizi rangi lakini zinatofautiana kwa mujibu wa mtu mwenyewe, tutaona inshallah mbele. Wajua kwa nini? Kwa sababu mpaka Allah anakuletea nywele nyeupe, manake anakuletea heshima. Tulisema darasa iliyopita juzi katika tuliposoma kwenye Mtume alipotuhimiza kufuga nini? Ndevu, akasema zinaleta nini? Wekar, zinaleta heshima. Tukasema kwamba ni kweli shekhe. Hebu wewe pita sehemu ambayo wewe ambaye hauna ndevu, pengine mtu umemzidi umri, fuataneni. Wewe uwe huna ndevu, mwingine ana ndevu, pengine wewe mwenye ndevu wewe ni mkubwa kuliko yeye yani. Piteni sehemu, nani atapewa heshima? Mwenye ndevu atapewa heshima. Shikamoo mzee. Mimi kuna kipindi nilikuwa niko sehemu na kakaangu mmoja, lakini huyo kakaangu huyo ukimuona wamuona kijana hazeki na hafugi ndevu. Mimi ndo hivi hivi tena na mandevu ndevu yangu. Tukawa tunakaa Dar es Salaam huko. Basi wale majirani mimi nikitoka wananiamkia shikamoo. Yule kakaangu tena mkubwa kwa mie mara 50, yeye haamkiwi. Mpaka mke wake siku moja akawaambia, mbona mnamzeesha huyu mbona fulani, mbona huyu kakake au hamumwamkii? Kwani huyu kakake? Sasa ile kuwa na ndevu peke yake inakuvutia heshima. Hata ukijitia samahanini, natumia maneno pengine atakuwa kidogo si mazuri, lakini samahanini, ujitie kwenda mpunguze sauti, kutongoza. Sawa? Basi anaweza mtu akakusema sana, hii muone hana aibu, kwa sababu ushakuwa nini? Shaibu. Lakini naende yule kiparapara yule anaonekana tu mtu wa kawaida kawaida. Sasa hiyo heshima namba moja, ikiongezeka na juu yake kukatoka na nyeupe, ndio hiyo nuru Heshima yazidi. Manake Allah mwenyewe tayari kesha kutofautisha na jamii kwamba huyu ni mtu sasa, mtu wa kiwango fulani, atakiwa aheshimiwe. Na kila mmoja yule atakuita mzee. Lakini sisi tuchukia kuitwa wazee. Lakini tuchukia kuitwa wazee kwenye ndevu tu. Kwenye mambo mengine hatuchukii. Kwa mfano mtu akiwa na pesa pia huitwa mzee hivyo. Mdogo tu tena kwa umri shake wa mzaa, lakini nyote mwamwita mzee. Kuna shughuli ya kifamilia, yeye hayupo, kasafiri, tunataka tukae kikao na bwana tusubiri, ni mzee hayupo, mzee arudi. Mzee wenyewe ana miaka 20 pengine. Kuna watu wana miaka 50 wasema wanamsubiri mzee arudi. Apewa heshima aitwa mzee, lakini hakatai kuitwa mzee kwa sababu hii. Aona shida kuitwa mzee kwa sababu ya nini? Tena wako na wengine wakorofi wakwambia hebu yatoe huko, watu unajizeesha bure, mtoto mdogo. Wewe zeeka tu, pate heshima. Jijengee mazingira ambayo hata kama bilisi akuvutie kukupeleka kwenye maasi, basi wewe mwenyewe huwezi kuingia. Kuna vitu vikusukume. Katika vitu vya kujikinga na maasi, utakiwa uishi duniani, kuna vitu uvifanye ambavyo, maana binadamu ni binadamu. Saa nyingine ibilisi atawe akuvuta. Sasa hata kama akuvute kukupeleka sehemu, basi wewe yale mazingira ulioingia yenyewe ya kuondoshe kwenye mazingira yale, maana wewe mwenyewe unajisikia aibu. Mi kuna siku ilinipata, niko Dar es Salaam vile vile, kuna siku nilizunguruka Dar es Salaam, njaa kali ikanipata, najua lishanipata sana, nikasema natafuta sehemu angalau nipate chips. Basi nikavuka Kigamboni pale, kuvuka tu kuna hoteli hapa, nikajichomeka, nshakaa nshaagizia niletee chips, nshakaa na kuja kutuka kuta kumbe nimeingia baa. Wallahi alazim. Sasa nikawa nachungulia, nasema hii nitoke, lakini nshaagizia. Sasa nikija nikiondoka hawa si walevi humu, si watakuja nikamata hapo wanipige na mitama humu humu. Najiuliza, haya mtu akitokea nini jua kinikuta niko hapa atasemaje? Mie mwenyewe najiuliza maswali hayo. Basi ikawa niko pale najificha ficha tu tena, sema sijakapita mtu akaniona, atakwenda tangaza bwana yule unamkuta mlevi yule ustazi bwana yuko baa.
Yale mazingira mwenyewe manake yananionyesha kwamba bana haya mazingira wajisikia aibu. Kwa hiyo atakusukuma wewe kwamba usiingie kwenye maasi. Kwa hiyo unapokuwa tena Allah akishakuletea hiyo nuru nyeupe kichwani au kama kwenye kidevu, manake umeongezewa nini? Heshima. Yoyote akikuona basi atakupa heshima. Mzee shikamoo. Wa chei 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 na kubonyea chini atabonyea. Chei chei mzee. Lakini ndio huyataki kwa sababu ataka ukizoza usikataliwe. Kwa hiyo sasa ukitoka hapo kuna kitu kinaitwa kubadilisha nini? Mvi. Unaweza kuzibadilisha mvi iwe kichwani iwe kwenye ndevu, unaweza kubadilisha kwa kupaka rangi, na rangi yenyewe inasuniwa zaidi ni hina. Nazitia hina. Unapozibadilisha kwa kuzipaka hina, manake bado wewe uko pale pale, haujatoka eh? Unaonyesha tu kwamba mimi tayari nywele zangu zishatofautiana na watu na vijana, si ndio? Ushabadilika rangi. Kwa hiyo kinachotakikana zikiwepo nyeupe usizitoe, kwa sababu ueleweke kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo unapozipaka hina, ina maana zinakuwa nyekundu, si ndio? Zinapokuwa nyekundu bado wewe umebadilika huko kama kijana, kijana zake nyeusi. Kwa tayari ishatofautiana. Na ndio maana kuna baadhi ya maulama wakasema ni haramu au ni makuruhu kupaka rangi nyeusi. Tupo eh? Unajua kwa nini haramu? Lakini si haramu. Rangi nyeusi pia yafaa, lakini yategemea na mtu mwenyewe. Ni kweli haifai kwa mtu mzima wenda paka rangi nyeusi, maanake ndio watakaoonekane bado hujatoka mvi. We rangi yako lazima isiwe nyeusi, maanake ionyeshe kwamba wewe ushatofautiana na vijana. Yule kijana yeye aweza akapaka nyeusi, kwa sababu kawaida ya kijana nywele yake iwe nyeusi. Lakini baadhi ya mashehe wamekataa moja kwa moja rangi nini nyeusi, lakini riwaya zimekuja, tutaona inshallah. Taghyiru shaibi bilhina, kuzibadilisha ndevu mvi, bilhinai, kwa kupaka hina, walhumrata, na kupaka rangi nyekundu, wasufra au manjano, wa nahwiha, na mfano wa kama hizo. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, innal yahuda wan nasara, hakika mayahudi na manasara, la yasbighuna, hawapaki rangi wao ndevu zao na nywele zao. Fakhalifuhum, basi nyinyi tofautianeni nao. Wao hawapaki, wakishatoka mvi ndio hivyo hivyo. Sasa nyinyi tofautieni nao, yani nyinyi pakeni, ndio maana yake eh? Kuna hadithi nyingi Mtume sallam akatuamrisha kutofautiana na Mayahudi na Manasara, na ndiyo maana yeye katika kutofautiana alikuwa mkali sana katika hilo. Basi kuna mambo mengine alikuwa anayafanya ili mradi asiwe sawa na nani? Na Mayahudi na Manasara. Hata ile funga ya Ashura kwa mfano, alipokwenda kule kawakuta Mayahudi wanafunga, akawauliza nyie nini? Akasema hii sisi tunafunga. Alikuwa akifunga Nabii Musa alayhi salam kwa sababu ni anashukuru Allah kwa kuokolewa yeye na Firauna. Mtume akasema mimi napaswa zaidi kufanya hivyo kuliko nyinyi. Akafanya, lakini akasema mwakani nikijaliwa kuwa hai, sema mimi nitafunga na 9 na 10 au 10 na, ili kujitofautisha na nani? Wao si wafunga 10 tu Ashura. Yote ni kutofautiana na Mayahudi. Na hata kwenye funga siku nyingine kuna baadhi ya riwaya zimekuja, Mtume alikuwa akipenda kufunga Jumamosi na Jumapili. Akaulizwa kwa nini, asema kwa sababu hizi ni sikukuu za hawa jamaa. Wasabato wao ni Jumamosi eh? Kama vile sie na Ijumaa. Wakatoliki Jumapili. Kwa hiyo ni siku ya sikukuu, mtu siku ile ya sikukuu anapika, mimi nafunga kabisa kutofautiana na wao. Lakini sisi ndio tuna nini? Jumapili shekhe ndio siku ya sikukuu yao, na wewe siku ile sema na mimi sikukuu, maana leo niko free kazini, piga pilau nzuri nyumbani, kumbe na sikukuu yako.
Nahwiha li hadithi Abi Huraira qala khalifu alyahuda, inna alyahuda wan nasara, hakika mayahudi na manasara la yasbighuna, hawapaki rangi wao nywele zao, nini hizo mvi zao. Kwa fakhalifuhum, nyinyi tofautieni nao. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama wa hadithi. Lakini pia ukiacha hiyo kuna hadithi nyingine, wale hadithi ya Abi Dharri na hadithi nyingine ya Abu Dharri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, inna ahsana ma ghayyartum bihi hadha shayba alhinaa walqatm. Inna, hakika, ahsana ma ghayyartum bihi, kitu kizuri zaidi, ma ambacho ghayyartum, cha kubadilishia, bihi, kitu hicho, hadha shayba, hizi mvi, alhinaa ni hina, walkatmi na katmi. Hivi ndio vitu vizuri zaidi vya kubadilishia mvi zako, ni hina na katmi. Katmi ni nini? Ni mmea vile vile, kama vile hina ni mmea na katmi ni mmea ambao, katmi ni mmea ambao unakuwa unatoa rangi nyeusi, lakini weusi wake unakaribia na wekundu, unaitwa katmi. Mie kwa jina la Kiswahili siujui. Tuko pamoja? Msiitikie ndo mnanuna. Kukwambieni siujui ndo mwanuna. Katia namba lakini hapo chini kwa wale wenye kopi kama ya kwangu. Ushaiona katmi eh? Tupo jamani? Chini huko anasema alkatmi nabatun, ni mmea yakhruju sabaghata aswadi, inatoka ndani yake rangi nyeusi, mailu ila alhumra, ambayo inaingia kwenye wekundu, inaitwa katmi. Ni mmea ambao unatoa rangi nyeusi ambayo inakaribia kwenda wapi? Wekundu. Ndio wekundu nao. Kwa hiyo kama vile hina inatoa rangi na huo mmea unatoa rangi. Labda nyewe mwaujua, mniambie na mimi nijue. Maana mimi huwa nasoma pia mpaka kwa wale ambao nawasomesha na mimi pia nasoma, kwa sababu kila mtu, si kwamba wewe umekaa hapa unakuja na kitabu kwamba labda ndio wewe mimi najua zaidi kuliko yako mambo wayajua mimi siyajui. Huo ndio uhalisia ulivyo. Na mzee pale anasema anaujua. Na
Kuna rangi inaitwa behdani,
Behedan.
wanajipaka wanawake hasa wakikua wakikamata kwa rangi nyeusi.
Na mnaona faida hiyo? Rangi nyeusi.
Ukikamata hivi utaona kama kinakuwa kama mafuta yaliyokuwa namna hiyo. Sasa ni ile tu unaoijua, nyingine sijui.
Ndio hiyo hiyo tulitakayosie. Mimi naandika hapa maana mjue kwamba mimi hilo jambo silijui. Na hapo nimesoma kupitia mzee leo. Behedani shekhe eh? Haya. Sasa nyie acheni. Na mpesi. Mpesi. Haya, jina jingine la pili hili. Hapa kwetu upo? Inshallah khair. Jazakumullahu khaira. Wa zada Allahu ilmakum ala ilmikum. Inshallah Allah akuzidishieni ujuzi kuliko ujuzi mlionao. Haya. Hadithi hiyo rawahu al-khamsa. Kwa ufupi hadithi inasema, Mtume anasema hakika kitu kizuri, inna ahsana, hakika kitu kizuri, ma ambacho ghayyartum bihi, cha kubadilishia kitu hicho, hadha shayb, hizi mvi hizi, basi ukitaka kuzibadilisha rangi, basi kizuri zaidi ni kutumia alhina, hina, walkatmi, na huo mpesi, au tumesema ni behedani. Sawa eh? Rawahu al-khamsa. Hiyo hadithi imepokewa na maulama watano. Wakadi warada, na imewarid, yani imepokelewa ma riwaya ambayo yufidu, ambayo inafidisha karahat al-khidab, umakuruhu wa kupaka hizo rangi. Kuna baadhi ya hadithi imekuja inaonyesha kwamba kupaka rangi nini mvi au ndio hizo mvi kichwani au kwenye ndevu ni makuruhu. Ipo hadithi imekuja hadithi kama hiyo. Tuko pamoja? Twendeni kidogo kidogo. Wakati warada, imepokelewa ma hadithi ambayo Au kauli ambayo yufidu, inafidisha karahata alkhidab, umakuruhu wa kupaka hizo rangi, kwamba wengine wanasema makuruhu, lakini uhalisia uko hivi. Wayudhihiru, unadhihiri anna hadha, kwamba huu umakuruhu upo kweli, lakini mimma yakhtalifu, ni umakuruhu ambao unatofautiana biikhtilafi sinni, kwa tofauti ya umri. Si kwamba ni moja kwa moja kupaka rangi ni nini, ni makuruhu. Umakuruhu wa kupaka rangi upo, lakini kwa kutegemea biikhtilafi sinni, kwa kutegemea tofauti ya umri wa yule ambaye anapaka rangi. Tuko pamoja eh? Ndio hilo nilosema kwamba haiwezekani kwamba we mtu mzima ukapake rangi nyeusi, maana uonekane hujatoka mvi, kijana bado. Tupo eh? Au pengine kijana ukapake rangi, ukapake hina. Hapo kunakuwa kuna umakuru, yani wajionyesha uzee wala huna uzee eh? Kwa itategemea ikhtilafi sinni, tofauti ya umri. Wal urfu, lakini pia na ile urfu. Urfu manake ni kawaida ya wale watu katika pale walipo. Kwa jamani, urfu katika sheria pia kuna hoja vile vile, ingawa katika hoja hizi katika dalili ambazo nyingine ni mukhtalafun fih, lakini urfu pia imo katika dalili. Urfu, kawaida ya mazoea ya watu, basi pia inaingia katika sheria kwa kutegemea urfu, kwamba wale watu pale walivyo, wao tabia yao, tunaita nini sijui, utamaduni kwa lugha nyingine eh? Muda tu utamaduni ule lakini haupingani na sheria, basi huchukuliwa na Uislamu umekubali hivyo urfu eh? Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zakatul fitri yeye kule alitoa nini? Tende, ngano, si ndio? Si twatoa nini? Mchele. Tupo eh? Yawezekana hata tukatoa mihogo. Yawezekana hiyo. Kwa urfu, si ndio urfu? Maana yake unatakiwa utoe kwa mujibu wa kile chakula kinachoonekana pale vipi? Sasa wewe kwa mfano huko kwa wenzetu mikoani, kuna mikoa fulani wewe chakula chao adhimu ni ugali, ukampe mchele she. Ati jamani. Zambia huko shana naambia eh? Ni sembe. Sasa ina maana kama wao chakula chao kizuri ni sembe, urfu zakatul fitri humpi ubaba shekhe, humpi mchele, itabidi umpe sembe. Si ndio sheria ilivyosema kwa mujibu wa chakula cha pale? Sasa tukisema cha pale, kwani ni cha pale isiwe chakula kule alikotoa Mtume? Ni urfu kwamba kwa mujibu wa kule alikotoa Mtume, urfu yao kula tende. Wao kila tende shekhe alala mashallah. Halo huku wewe wala tende ukalala kweli? Ai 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 ai. Fanya siku moja, nunua tende box nzima, peleka nyumba, mwambie leo wanangu, leo na kuonyesheni nini surprise. Leo tunakula tende tunalala. Ah, shehe utasukumwa nalo hapo mlangoni. Kwa sababu si urfu yetu. Tende sisi tuna kama ni kiburudisho tu fulani hivi basi. Urfu yetu shehe upate mapunje, ukiyakamata hivi mashallah, unalitikisa tikisa hivi kidogo, walipeta peta hivi unalipeleka. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ukija ukitupa zakatul fitri sembe utatuonea, itakuwa sheria ikutimia. Kwa sababu si urfu. Urfu ni ile kawaida, sijui tuite sijui utamaduni, mtaongeza nyie majina mengine mimi siyajui. Ndio inaitwa urfu. Pia huingia kwenye sheria kwa mujibu wao. Kwa hiyo itategemea kwa mujibu wa tofauti za umri wa huyo mpakaji rangi, ndevu nini hizo mvi zake, na pia kwa kutegemea urfu yao kwamba huyo apake hapo wao urfu wao ni upi. Pengine si urfu yetu bwana, sisi rangi nyeusi urfu wetu hatupaki, si ndio? Ukipaka rangi nyeusi waonekana wewe sie. Ngojeni nikushangazeni urfu eh? Kuna kitu urfu, kuna sheria zinakwenda kiurfu. Kwa mfano, kwani kisheria uchi wa mwanamme ni upi? Si baina surati wa rukba? Hiyo ndio sheria eh? Haya, sasa mie siku nije hapa, siku moja nije hapa darasani shekhe, mmepiga pensi kubwa kubwa tu limenifunika kuanzia hapa mpaka huku, nije hapa lakini juu, halafu nikae hapa na hii ngoma inichukue, itakuwaje? Ukinisema mie natoka kabisa, tena hunikamati na nasua, ukinishika na kukamata na kunasua, nimevunja sheria. Auratu rajuli tanambiaje?
Utanikamatia wapi? Sio mwanifahamu? Lakini sio urfu yetu. Sasa kwa sababu ya urfu utanishika sasa. Ya shekhe, hii shekhe bwana. Au nipige vijana wanaita, natumia majina ya kivijana jamani, ingawa watu wazima mmo, samahanini Manake katika kila sehemu wanakuwa wanatazama sana vijana, wanasema ndio taifa la kesho, sijui hata serikali zinasema zinaandaa ajira kwa vijana, wazee wanaonekana ndio mnakufa sijui. Samahanini lakini amwandaliwi. Kwa hiyo unasema kwa mfano shekhe, umepiga ngendi, vijana sema ngendi, si England au sio? Shehe, si urfu yetu ustadhi avae ngendi atembee, lakini wakuta wapo mashehe wanatembea na ngendi, si ndio? Sasa utoke zako nyumbani umpiga ngendi mpaka hapo barabarani, unatoka tu na ngendi yako shehe. Kikawaida wahuni wahuni haina tatizo hiyo, urfu yao inajulikana. Urfu inajulikana, mtu akivaa vile ajulikana ni ndio urfu inavyoonyesha. Munifahamu sijui? Kwa hiyo akivaa yeye, kwa sababu ndio urfu ya watu wale, hashangaliwi. Sasa vaa weye wakati si urfu ya watu kama nyie. Jamaa mnifahamu? Hebu kwa mfano mashehe, urfu mtu ni raisi tupo atoke kwenye urfu ya kupanda gari nzuri na akaongozwa hivi pa pa pa, atoke kwenye urfu ile, umkute pale kwa mabata kakaa subiri daladala na yeye. Shekhe, si katika nini? Si urfu yake. Nafahamika? Na ndio maana sheria ya Kiislamu nakusudia inaruhusu katika urfu mtu ambaye pengine alikuwa na cheo kama hivyo au si kama hivyo, pengine ni mtu tu hana cheo, lakini mtu Allah alimpa uwezo akawa ni mtu ajulikana ni tajiri, mambo yake ndo kama hivyo, urfu zake atembea kama lazima atembee na gari, si baskeli urfu yake yeye. Mtu ukimkuta siku na baskeli, umkute Baharesa na baskeli shehe, tena mama Mende kwara kwara, si ndio? Si urfu yake. Urfu yake ni kutembea na gari. Sasa sheria inaruhusu kwa mtu kama yule, kama mfano imetokea kapata maafa, Allah awanusuru, mali yake ikafanyeje? Ikateketea, akawa sana hasa usafiri vipi? Hana. Lakini baskeli vipi? Ipo. Sheria inamuhalalishia la haramu. Lipi? Sheria imeharamisha kuomba, si ndio? Sheria yamruhusu yeye aombe kwa mazingira, lakini mazingira maalumu, mpaka apate kile kitu kinachoendana na nini? Na urfu yake. Atasafirije? Kwanza shekhe mwenyewe utasikia balaa, baada akikutana mpaka kae kwenye kituo cha kila atakayekuja pale kwanza watu wanaoshana vipi, ndio fulani huyo. Hapo kama wewe wajisikiaje? Si unaondoka? Imesimama ngoma, unashika posi na wengine. Watu wanaanza fulani, si urfu yako. Kwa hiyo inamruhusu yeye aombe kwa mazingira yanayokubalika kisheria, alimradi apate usafiri unaoendana na nini? Urfu. Kuadhini inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا
Naam. Kwa hiyo urfu ipo, ingawa nimesema ni katika dalili ambazo mukhtalafun, lakini ipo katika sheria vile vile. Urfu itategemea na urfu ya wale watu, kwa mujibu pale walipo urfu yao ikoje, basi itakwenda kwa mujibu huo. Ikiwa wao urfu yao iko hivi, basi yeye itakuwa ni makuruhu kufanya tofauti na ile urfu yao. Nafahamika eh? Haya. Kwa hiyo itategemea sini na urfu wala ada, na pia kwa kutegemea ada, ada yao ndio tunasema kawaida, desturi. Fakad ruya, kwani kwa hakika imesimuliwa ruya eh? Tushafahamu ikija ruya eh? Fakad ruya an baadhi sahaba, imepokelewa kwa baadhi ya masahaba kwamba anna tarkul khidhabi afdalu. Baadhi ya masahaba wao wameona kwamba kuacha kupaka rangi ni jambo bora zaidi. Yani kuna ikhtilafu baina yako, si tayari tumeshasema kwamba kuna sunan fitra ya mvi kuzibadilisha kwa kupaka rangi, lakini kuna baadhi ya masahaba au baadhi ya maulamaa hawalikatai hilo, ila je, kuzibadilisha kwa kuzipaka rangi na kuziacha vile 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 vipi bora? Tupo. Kwa baadhi ya masahaba wakaona kuziacha pasi na kuzipaka rangi ndiyo kitu bora zaidi. Wengine wakaona bora zaidi ni kufanyeje? Ni kuzipaka rangi. Tarkul khidhabi afdal, wamesema wengine. Waruya, na pia ikapokelewa an baadhihim, kwa baadhi yao vile vile, anna fi'lahu afdal, ya kwamba kulifanya hilo la kupaka rangi ndiyo bora zaidi. Kwa hiyo kuna ikhtilafu eh? Wengine wameona kuto kuzipaka rangi ndiyo bora, wengine wameona kupaka rangi ndiyo bora. Kwa hiyo yote hayo si tutarejesha wapi? Kwenye ile ile nini? Urfu. Wakana baadhuhum, na walikuwa baadhi yao masahaba, yakhdhibu bisafra, wakipaka rangi nyanjano, wa baadhuhum bilhina, baadhi yao wakipaka hina, walkatmi, wengine wakipaka hiyo katmi, ndio tumeambiwa huo mshauso mpaka mfungue kumshaujua nyie. Wa baadhuhum bizafaran, si ndio jamani? Baadhi yao wakipaka zafarani. Lakini wa khadhaba jama'atun minhum bisawadi, wa khadhaba, na wapo waliopaka minhum, miongoni mwao bisawadi, wako waliopaka rangi nyeusi. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitabu vimeandika kwamba kupaka rangi nyeusi vipi haikubaliki, si ndio? Lakini hapa tunaona kwamba yakubalika, ile itategemea kwa watu wenyewe. Tumeona kwamba wakipaka kwa mti waitwa katmi, na katmi tumeona kwamba ni mti unatoa rangi nyeusi, na hapa tunaona kwamba baadhi yao wakipaka rangi nyeusi. Kwa hiyo imethibiti rangi nyeusi. Dhakara al-Hafidh fi al-Fath, ametaja nsharuka au niko hapo hapo ndipo eh? Dhakara al-Hafidh, ametaja Hafidh. Tukisema akitajwa hafidhi anakusudiwa fil Fathi ni Ibn Hajari, ndio anaitwa Hafidh fil Fathi, katika kitabu chake kinaitwa Fathi. Fathi inakusudiwa Fathul Bari, yani sherehe ya Sahih Bukhari. Sahih Bukhari mshereheshaji ni huyo Ibn Hajar ambaye anaitwa Hafidh katika hizo ni shahada katika shahada za masomo. Kwa hiyo dhakara al-Hafidh, ametaja huyu mwanawachuoni Hafidh fil Fathi katika kitabu Fathul Bari, kataja hadithi an Ibn Shihab Zuhri, kutoka Ibn Shihab Zuhri annahu qala, kwamba kasema hivi: kunna, tulikuwa sisi, nakhdibu bisawadi, tukijipaka rangi nyeusi. Wakati gani? Idha kana alwajhu hadidan, pale ikiwa uso bado hadida, uko kama chuma, manake kijana, kwamba wakipaka rangi nyeusi pale uso ukiwa uko hadida, uko kama chuma, uso hauko kama chuma eh? Maana kesho pale mtu yuko kijana, uso haujakunjana bado. Huyu alikuwa anapaka rangi nyeusi kwa sababu kawaida ya kijana ni kuwa na nguo nyeusi, ni kuwa na nywele nyeusi. Kwa hiyo kwake yeye akitoka mvi aweza kufanya kupaka rangi nyeusi kwa sababu inaendana na kijana.
Tunasema tukipaka rangi nyeusi, lakini pale ikiwa uso uko hadida. Falamma nafadha alwajhu, uso ukishachaka, wal asnanu, na meno tena shekhe ishatoka toka mengine, taraknahu, tunaacha rangi nyeusi, ndio tuingia kwenye rangi nyingine sasa. Kwa hiyo huu ndio utaratibu kwamba rangi nyeusi ni makuruhu, lakini si makuruhu itlaqan, ni makuruhu kwa kutegemea nani apakae rangi nyeusi. Tuko pamoja eh? Wa amma hadithu Jabir, anasema ama ile hadithi ya Jabir radhiallahu anhu kala, aliposema jia bi Abi Quhafa, aliletwa Abi Quhafa. Abi Quhafa nani? Kaeka bracket hapo, walidu Abi Bakar, ni baba yake Abu Bakar Siddiqi. Alikuwa anajulikana kwa kuitwa jina maarufu akiitwa Abi Quhafa, ni maarufu kwa hilo. Kwa hiyo aliletwa huyu mzee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jia bi Abi Quhafa, aliletwa Abi Quhafa ambao ni walidu Abi Bakar, baba yake Abu Bakar, yauma al-fath, ile siku ya fathu Maka. Mie fathu naita mapinduzi, siku ya mapinduzi ya Maka. Maana tumezoea kufasiriwa fathu fathu, lakini fathu hatufahamu nini fathu. Fathu Maka tuaita fathu Maka, hatujafasiri bado. Fathu Maka ni mapinduzi, neno fathu ni mapinduzi. Aliletwa Mtume, Mtume alipindua kule Maka jamani, eh? Lakini mapinduzi matukufu yalikuwa. Mnatizama vipi? Matukufu. Kwa nini matukufu? Kwa sababu Mtume sallama kabla hajaenda kupindua, keshaka na askari wake aliwasomea speech. Akawaambia, sikilizeni, asipigwe mtoto mdogo, wala asipigwe mwanamke, wala asipigwe kizee, wala hata kijana aliyoingia msikitini akajinusuru au kaingia nyumbani mwake, msende ntoa mka mpiga nyumbani mwake, au kaingia nyumbani kakimbilia kwa Abu Sufiani, yoyote mpigeni atakayeshika silaha kutaka kukufanyeje? Kukupigeni. Sio matukufu? Ukikimbia ukiingia nyumbani, hata nyumba ya mtu shekhe, umeona nyumbani kwa karibu mbali, ukijipenyeza salama. Lakini wengine ukiona ingia na wao humo watashikana, kwa nini wamekufungulia mlango, au sio? Utawahusu msiba huo na wao. Tena Mtume sallam alipokwenda kufanya mapinduzi hakutangaza kwa sababu alitaka yawe mapinduzi iwe ni siri, wakwenda kuvamiwa tu washtukiwe tu basi, na ndio maana hakupatikana mapigano makubwa. Basi akaingia saa moja ile, kesha kamata tayari kajitangaza, mimi ndio mheshimiwa hapa kuanzia sasa hivi. Watu anawauliza, mnahisi leo mtakufanyeni nini leo? Maana vituko mlivyofanyia mwavijua wenyewe. Kipindi hicho mimi sijakuwa kiongozi, mmenifanyia mlifanyia mpaka kutaka kuniua, nimefika kukimbia hapa. Mshanifanyia kila, mshaniulia na watu wangu tele kwa fikra zenu, leo mimi ndo mtawala hapa. Mnahisi nitafanyaje? Walijibuje? Kaambia khaira. Ah, we bwana. Ah, we utafanya mazuri tu. Akhun karim, we ni ndugu yetu tena mtukufu sana, bin abin karim, tena mtoto wa ndugu yetu mtukufu. Ndio mwajua leo. Hebu fikiria kama wewe na mimi wasemaje shekhe? Basi alichofanya akaambia idhhabu antum tulaqa, basi nendeni mko huru nyote. Hakukamata akatia gerezani. Wale waliopiga vita hajawatia wapi? Wala hajawaua, nendeni mko huru. Mapinduzi gani? Matukufu. Kwa hiyo ile siku ya fathu Makka, jamaa tufasirini maneno kwa mujibu watu wanavyoyafahamu, tusibakie tu nyuma kule kule fathu Makka, fathu Makka, fathu Makka. Hilo bado hujalifasiri, yuko vile Kiarabu Kiarabu. Kwa hiyo ile mtume keshafanya fathu, yani keshateka pale, keshafanya mapinduzi. Sasa akaletwa na mzee yule baba yake Abu Bakar pale. Alipoletwa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaletwa kwa mtume. Wa kaanna ra'sahu thughama, utazani kichwa chake ni thughama, uyoga. Wengine hawaujui uyoga, kama mimi lugha siujui ule nilioutaja hapa, ni mmea huo fulani nao mweupe, yani kile kichwa manake hakuna nyeusi. Huyo mzee ilikuwa ni kichwa chake cheupe kama vile uyoga ulikuwa mweupe, ndio yuko hivyo. Sijui Wafahamishe vipi mpaka wale kwa hawajui uyoga waujue? Na wengi waujua eh? Wengine shehe hawajendapo, hawajakaa shamba, wanazaliwa mjini hapa hapa na mpaka leo wako mjini, wengine hawajenda shamba. Shehe huyu mmoja haujui vinavyoniangalia. Kweli shehe? Wengine tunaula nao. Tena unatengezewa pizza kwa wenzetu, pizza yake tamu sana shehe. Naliwa. Ni mmea fulani hivi unakuwa una kama kigogo fulani mweupe hivi, alafu kujui inakuwa kama kisahani sahani tu juu hivi. Ndio nishashindwa hapo, mimi siwezi kufahamisha zaidi ya hapo. Mshaufahamu eh? Shehe umeitikia tu, umekubali aishe. Kwa ufupi ni kwamba kichwa cha yule mzee ni cheupe chote. Kwa hiyo kaletwa pale kichwa chake utazania ni thuhama. Yaani cheupe, hakuna weusi, hakuna nywele nyeusi. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema hivi, idhahabu bihi, hebu nendeni naye huyu, ila baadhi nisaihi, mpelekeni kwa baadhi ya wake zake, falitughayyiruhu, wakambadilishe, bishai, kwa kitu chochote kile, wajanibuhu sawad, lakini waambieni wajiepushe wasije mpaka rangi nyeusi, maana kashakuwa mzee yule. Ndio aliposema mzee hapa kwenye nyeusi. Mtume akamwambia hebu mchukueni mzee mpelekeni kwa wake zake wambadilishe hizi mvi zake, lakini wajiepushe na kumpaka rangi gani? Nyeusi. Kwa hiyo kapelekwa kaenda kapakwa rangi. Kwa hiyo tukasema kwamba wewe ukishakuwa mtu mzima usije ukapaka rangi nini? Nyeusi. Nyeusi apake kijana ambaye uso wake yeye bado kama chuma. Akasema idhhabu bihi, nendeni naye huyu, ila baadhi nisaihi, kwa baadhi ya wake zake, falitughayyiruhu bishaiin, wakambadilishe, yani wakamgeuze mvi zake kwa kitu chochote kile, lakini tu wajanibuhu sawad, wajiepushe kumpaka rangi nyeusi. Rawahu aljamaa, hadithi imekuwa na kikundi cha maulama illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari wa Tirmidhi na Tirmidhi. Fa innahu, hakika waqi'atun, tukio hili limetokea, ni tukio ainin ni tukio maalumu hili ambalo linamhusu nani? Abi Quhafa peke yake. Fa innahu waqi'atun aini, hili ni tukio lililokuwa lina maalumu. Wa waqi'ul ayani, na matukio maalumu, la umuma laha, inakuwa hayawahusu watu wote. Thumma, kisha, innahu, hakika, la yastahsinu, haiwi vyema, lirajulin, kwa mtu, ka Abi Quhafa, kama vile Abu Quhafa, haiwi vyema. Wakadishtaala rasuhu, wakati kimeshawaka kichwa chake shaiba kwa mvi, si vyema nini? An yusbagha bisawadi, kupakwa rangi nyeusi si vyema. Fahadha, kwa hiyo tukio hilo au jambo hili la kupakwa rangi ambayo sio nyeusi au rangi nyeusi ni katika rangi ambayo la yaliku, hailaiki, haiendani, bimithlihi, na mfano wa mtu kama yeye. Anasema fa innahu waqi'atun aini, hili ni tukio maalumu, halimuhusu kila mtu ni tukio maalumu. Maalumu ni kwa nani? Ni watu kama Abu Quhafa, ni maalumu kwa watu hao. Wa waqi'ul ayani, na matukio maalumu, la umuma la, yanakuwa hayana umumi, sio amu, kwa maana kila mmoja atakayebadilisha rangi akabadilishe rangi ajiepushe na rangi nyeusi, kama alivyosema mpelekeni kwa wake zake wampake rangi, lakini wasimpake nyeusi. Hii ni kwa maalumu, ni tukio maalumu kwa watu maalumu, kwamba hawataki kupaka nyeusi, si kwa watu wote. Thumma innahu, kisha la yastahsinu, haiwi vyema, lirajulin ka Abi Quhafa, kwa mtu kama Abu Quhafa, wakad ishtala rasu shaiba, wakati kichwa chake kimeshawaka mvi, si vyema an yusbagha bisawadi, kupakwa rangi nyeusi. Kwa hiyo maalumu kwa watu kama hawa ndiyo wao maalumu kwa tukio hilo, kwamba wajiepushe kupaka rangi gani? Nyeusi. Fahadha Rangi kama hii nyeusi, mimma ni katika jambo ambalo la yaliku bimithlihi, halifanani na mtu kama yeye. Mtu kama yeye nani? Abi Kuhafa. Abi Kuhafa nani? Mzee. Kwa hiyo mtu mzee kama vile Abu Kuhafa hailaiki kwenda kupaka rangi nyeusi, apake rangi nyingine yoyote ile, lakini ajiepushe na nyeusi. Akipaka manjano, akipaka sijui nyekundu, akipaka kama kuna buluu, haya, ajiepushe na nini? Nyeusi. Nafikiri muda umetosha, tusimameni hapo. Inshallah tutakuja kuendelea sunanu ya 10.